Na tukiangalia kwa upande wa msemaji wa Yanga, unasema Manara ametolewa, Yanga amefukuzwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Ally Kamwe. Nasikia ulisema kwamba Manara amefukuzwa, kwamba ametolewa pale kwa sababu ya Ally Kamwe, ni kweli?
Shea kufukuza kwambii toka. Utaona mambo yanafanya nini? Yanabadilika. Kwani Manara yeye kabla hajafungiwa alikuwa ni nani?
Alikuwa msemaji wa Yanga.
Si msemaji wa Yanga? Si ndio? Baada ya kufungiwa si alitafutwa Ally Kamwe? Akirudi alitakiwa arudi kwenye nafasi gani?
Ya kwake ya msemaji.
Sasa kwa nini wamwambie wewe hatukuhitaji, msemaji ni Ally Kamwe? Tena Ally Kamwe kaongezwa mkataba kwa sababu Ally Kamwe alipewa mkataba wa miaka miwili ile ile kama aliyofungiwa Manara. Ina maana alipofunguliwa Manara mkataba wa Ally Kamwe ulikuwa unaelekea kuisha. Kwa nini sasa wasimrudishe Manara?
Wakamuongezea mkataba
Wakamuongezea mkataba Ally Kamwe. Maana yake hawakumhitaji, ndio maana wamemfukuza kisilence. Lakini sisi tunasema hizi ni mbinu zao. Wanajua huyu tukimfanyia mazila huku atasusa, ataenda wapi Simba?
Simba. Je, mtampokea Simba?
Ionekane hatuwezi kumpokea kwa sababu tunajua ni mbinu yao.
Manara mwezi mkampokea Simba?
Hatuwezi kumpokea.
Kweli asaidiane na Mejali?
Na viongozi wa Simba wakisubutu kumpokea Manara, mimi naacha kuishabikia Simba. Wanaka ujanja kametengenezwa kwa sababu Simba sasa hivi hawaijui ipoje ndani. Wanataka waijue Simba kiundani, ndio maana Manara anataka kujifanya kama kazila huku ili aje huku. Akija huku avujishe siri zetu. Yaani wewe mtu aliyesaliti timu, mhujumu uchumi ananyongwa nchi yoyote. Wewe ukishafanya uhujumu uchumi kwenye nchi, ukishakuwa msaliti hata kwenye hizi falme, nchi zinazoongozwa kifalme, wewe lazima unyongwe. Kifo ndo zawadi yako. Kwa hiyo huyu hastahili kurudi tena Simba, hatumuhitaji.
Kwa Manara mnamkataa.
Kama anaipenda Simba, yeye aipende akae nyumbani kwake, sio kuingia kwenye utawala wa Simba tena, hatumuhitaji.
Mchome anatamba kwamba anakupa zawadi ya simu ila unamsema vibaya wakati yeye ndo anakununulia simu, ni kweli?
Yule ni mnafiki. Simu alioniletea kwanza hajatoa yeye. Yaani kati ya mimi na Mchome alofaidika ni Mchome. Yaani Mchome amefaidika kwa jina langu. Mchome ametumia jina langu kuwachangisha watu michango. Umeelewa? Na huyo mtu ni mmoja tu, mimi ninaongea naye mpaka sasa hivi ninaongea naye. Yuko US, United States of America, USA. Ni mshabiki wangu. Baada ya kuona ile tangazo la Mchome kwamba GB amekamatwa na ameibua simu. Umeelewa? Ndio ikabidi yeye amtumie hela Mchome, akamwona ni mtu mwema. Kamtumia kitu kama 800,000, 900,000. Anunulie simu kubwa tu. Bwana mnunulie GB simu, hela hiyo hapo. Mchome ameniletea simu ya mkopo Samsung ya macho matatu ambazo zinakopeshwa kwa siku unarudisha shilingi 2,200 sio na 400. Ndio aloniletea mimi ile simu, ameiflash. Kwa sababu Samsung zote zinaandikwa official, ile simu inaandikwa custom. Na nilipofanya installation ile simu ikafa moja kwa moja. Kwa Mchome mimi hakuniletea simu yenye gharama.
Kwa Mchome kishandu, kishandu inamaanisha.
Umeelewa? Yule ni kishandu afu ni tapeli. Kwa sababu baada ya kutumia jina langu alivyochangisha michango, huyo mtu mmoja tukatoa karibuni 800,000. Hao wengine wa Tanzania nzima wanavyompenda Jibu wametoa shilingi ngapi? Mimi nilitoa simu 6. Ukitoa ile ya kwake simu 6. Nimempa mke wangu, zingine nimeuza, zingine nimefanya nini? Nyingine mpaka leo iko akiba nyumbani.
Kwa wengine tusimamie kwamba Mchome ni kishandu.
Yule ni kishandu. Umeelewa? Na ukishandu wake utampeleka pabaya. Tafuta maisha huku unaangalia afya ya mwili wako. Simba na Yanga zina watu wengi sana. Mfano mdogo umemwona Meja. Meja sikabadilika kutoka Simba kaenda Yanga. Lakini wamemchenjia watu wa Yanga. Kaongea ujinga ujinga wake, watu wa Yanga wamemchenjia. Huyu Mchome ingekuwa mambo anayafanyia Simba, anawafanyia Yanga. Saizi Mchome tungekuwa tushamsahau. Yanga hawana masiara. Simba huko katukuta ni watu wa sheria, watu wa kufuata kanuni, watu ambao ni mashabiki ambao polite. Tunajua nini maana utani wa jadi na tunajua nini maana ya mpira. Lakini Mchome sio mshabiki wa Simba. Yule ni Yanga, sema anavaa jezi ya Simba ili kuipromote Yanga na kuiharibia nini?
Kwa rubuni Simba.
Kuiponda Simba. Kwa hiyo Mchome yeye ndo amefaidika kwa sababu kupitia jina langu ameboresha mpaka kibanda chake cha Digo Pesa.
Sawa sawa.
Kilikuwa kama kijiuchochoro. Sasa hivi ana banda zuri tu, lakini kupitia watu ambao hawana tiketi ndio wanaosababisha zile vurugu za kuvunja mageti. Wewe una tiketi yako, panga foleni, nenda kaingie, kapunch kaingie. Ukiona watu wanavunja mageti, maana yake wao ndio wanaongoza kwa kuvunja nini? Kwa kuingia uwanjani bure. Na sasa nikuulize, msimu huu takwimu zinaonyesha Yanga ndio wameingia wengi uwanjani, si ndio? Simba wameingia wachache, si ndio? Anayeongoza kwa pesa Simba ndio anaingiza pesa nyingi kuliko nani? Sasa kwa nini?
Kwa watu wanapenda story.
Kwani zile pesa zinatokana na nini?
Si watu gate collection.
Tiketi watu wanavyonunua
Sasa kama Simba kapata hela nyingi, aidha mambo mawili, aidha wametuongopea TFF. Simba kapata hela nyingi, yeye ndo alofanya nini? Aloingiza watu wengi. Kama walimfeva Yanga kwamba ndo kaingiza watu wengi, kwa nini sasa hela nyingi achukue Simba, atengeneze Simba? Maana yake basi jibu linapatikana, Yanga ni watu wa bure. Na viingilio vile vile ni kila siku 5,000 tunaviona.
Wazoa vitonga.
Na mfano mzuri wewe, si zimechezwa mechi Chamazi hapo. Mechi na Vital'O ya kimataifa, uwanja ulijaa ule wa Chamazi.
Hapana.
Watu 8,000, uwanja bado ulikuwa hujajaa mweupe. Na kiingilio ni kidogo 5,000. Twende mechi za Simba za ligi. Mpaka ile mechi ya kirafiki. Kiingilio kule shilingi ngapi?
Kwa
Mechi ya kwanza na Tabora ilikuwa 10,000 kwa 15,000.
10,000 15.
Uwanja ulitosha?
Haukutosha.
Watu wengine walizuiliwa kuingia.
Watu walikuwa nje.
Mechi ya pili na Fountain Gate kiingilio 10,000 kwa 20,000.
Na Fountain Gate.
Uwanja haukutosha. Mechi ya tatu na Hilal Omdurman, uwanja umejaa.
Na kirafiki.
Umeelewa? Kwa hiyo maana yake kiwanja cha Azam na cha nini? Cha KMC vinafanana kwenye capacity yote 8,000 8,000. Si ndio? Hichi huku ukiona watu huku wamejaa 8,000, maana yake huku kuna watu 16,000. Kwa sababu ni 10,000 kule 5,000. Kwa hiyo 10,000 ukigawanya kwa mbili unapata wangapi?
5.
Umeelewa? Kwa hiyo mapato ya Simba huku ni mara mbili na mapato ya nani? Ya Young Africans.
Ya Yanga.
Mwalimu kwanza sio kiongozi wa mashabiki wote wa Simba na Yanga. Labda awe kiongozi wa mashabiki wa Yanga. Hana elimu ya kutuongoza watu mashabiki wa Simba. Umeelewa? Hana elimu ya kutuongoza mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba tuna elimu kubwa. Alafu hata ukiangalia performance ya hamasa, mtu wa Yanga hawezi kumuongoza mtu wa Simba. Yeye alitakiwa awaongoze wenzie, awashawishi waende uwanjani.
Mondo Manyumbu wale.
Mechi yao manyumbu. Sasa wewe nyumbu anaweza akamuongoza Simba kweli? Umeelewa? Nakupa mechi ya Medeama yeye. Kama mwalimu yeye ni mwongeaji mzuri katika usemaji, ni mtu mzuri kwenye usemaji, angewashawishi wenzie, angewafanyia hamasa wenzie. Mechi na Medeama kiingilio bure, na wameshindwa kukomvisiana wenyewe kwa wenyewe kwenda kuujaza uwanja. Lakini Simba huko pamoja misimu mitatu tumepotea, lakini bado tunahamasishana, tunaenda uwanjani. Kwa hiyo kama kiongozi wa wasemaji wote anatakiwa atoke Simba, sio Yanga. Kukimbia wanaingia wapi? Uwanjani. Wewe jiulize, timu inaongoza kwa kuvunja mageti ni timu gani?
Yanga. Yanga Yanga.
Umeelewa? Kwa nini wavunje? Wewe una tiketi unaendaje kuvunja geti? Maana yake kuna watu, umeelewa? Nakupa mechi ya Medeama yeye. Kama mwalimu yeye ni mwongeaji mzuri katika usemaji, ni mtu mzuri kwenye usemaji, angewashawishi wenzie, angewafanyia hamasa wenzie. Mechi na Medeama kiingilio bure, na wameshindwa kukomvisiana wenyewe kwa wenyewe kwenda kuujaza uwanja. Lakini Simba huko pamoja misimu mitatu tumepotea, lakini bado tunahamasishana, tunaenda uwanjani. Kwa hiyo kama kiongozi wa wasemaji wote anatakiwa atoke Simba, sio Yanga. Kukimbia wanaingia wapi? Uwanjani. Wewe jiulize, timu inaongoza kwa kuvunja mageti ni timu gani?
Yanga. Yanga Yanga.
Umeelewa? Kwa nini wavunje? Wewe una tiketi unaendaje kuvunja geti? Maana yake kuna watu huwezi ukastopisha sherehe au ukastopisha mtu asizikwe au huwezi ukasimamisha kwamba siku zisiende tu kwa sababu Yanga hajacheza. Sisi hiyo haituhusu na wala TFF haiwahusu. Ile zawadi ilichoangaliwa ni tuzo za mwezi. Mwezi ushaisha, sasa alitakiwa apewe nani? Wanachoangalia waangalie kwamba je, uwezo wa kumfikia huyu mtu anao, au uwezo wa timu gani inaweza ikamfikia? Kwani hakuna timu zilizocheza mechi mbili? Si zipo? Basi ajitoe. Hao waliocheza mechi mbili wao wamefanya nini? Wamehusishwa na wafikiri ile average ya wale wachezaji na zile sifa alizopewa mwalimu Davis na alizopewa Jean Charles Ahoua. Kwa sababu Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi ukiangalia yeye ndo anaongoza kwa nini? Kwa kuhusika kwenye magoli mengi. Jean Charles Ahoua amefunga goli moja na ametoa assist ngapi? 3. Kwa hiyo ana haki ya kuwa mchezaji bora kwa sababu hakuna hata mchezaji mmoja, wawe umecheza mechi moja, mechi tatu, mechi mbili, bado hakuna mtu anaweza akamfikia nani? Mchezaji wa mechi moja anaweza akatoa assist hata 5. Kwani Chama si alitoa assist ngapi?
4-4 kwenye
Assist 4 kwenye nani, kwenye mechi moja na wale Vital'O.
sasa.
Sasa ameshindaje na Kagera? Kwa nini na Kagera asitoe?